Mheshimiwa Peter Salasya. Mara nyingi tunaona video zako ukipiga sherehe, alafu pia tunaona ukimezea mate baadhi ya wanadada kwenye mtandao. Kuna huyu mwanadada anaitwa sijui Huda, umekuwa ukionekana ukimezea mate, sijui nini iliendelea, lakini unaweza tuambia.
Eh.
Inasemekana kwamba sijui Huda alisema utoshi mboga. Mbona labda usikubali tu rudi kule nyumbani utafute kienyeji, uachane na brakoli, uende kwa misheveve kule nyumbani badala ya kudadia wanadada wa mtandao, bwana Peter Salasya.
Upande wa mambo ya marriage ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Na unajua niliambia juzi watu wangu wa Mumias East constituency ya kwamba wale vijana wote ambao wamebalehe, ambao wamefika kuoa waoe, kwa sababu lazima kila mtu kwa constituency yangu akuwe na majukumu, na kwa sababu wale vijana ambao wanasumbua ni wale ambao hawajaoa. Ndio nimesema ya kwamba mimi niko na majukumu mingi. Mimi peke yangu ndio nimeruhusiwa katika constituency kutoa for now, kwa sababu niko na kazi mingi, kazi ambayo mjumbe ambaye aliweka wawanga ama watu wangu walikuwa nyuma sana. And I have to fix all these things. Nikiingia katika mambo ya wanawake, niingie katika mambo ya kuoa mabibi ama kufanya nini, nitakosa mwelekeo for now. Ndio nimesema nipange constituency, watoto wasome, watoto waanze kushika mwelekeo, nijenge mashule, mabarabara, mabridges pale na kila kitu. Ndio sasa mambo ikishaelekea sasa, nasema sasa watu wangu wa Mumias East nataka niwaletee mabibi tatu ambao nitaoa mabibi tatu hapo mbele. Nitaoa mabibi tatu.
At once ama kwa mipangilio?
Mipangilio itatokelezea, ratiba tutatoa na nitawaelezea ratiba na nitawauliza ninyi kama wasichana wangu ambao mmenipenda, nataka niwaweke pamoja. Kwa sababu saa hii wasichana ni wengi kuliko wanaume. Sasa we must embrace.
Ndio maana tunakuona kwa mtandao ukimezea mate wanadada. Huwa tunaona tunasema leo
Kiki mbwembwe. Kiki mbwembwe. Mimi napenda msa. It's always have to, it's good to have fun. Na unajua kwa hii dunia it's always good to appreciate what God has created for us.
Kwa hivyo Bwana Peter Salasya, wanadada wote ambao wanakuona kwa mtandao na wanakutamani, wanasema huyu nikimpata, huyu ndiye atakuwa wangu, ungependa kuambia nini? Ujumbe.
Na leo mwambia kwamba tuendelee kuwa wapole, tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuomba, kwa sababu unajua unaweza nitapata, lakini sasa kunipata ndio shida. Kwa sababu I'm too busy. Niko hapa Nairobi, niko pale nyumbani, niko sijui wapi. I'm in locomotion. I'm always in motion. Moving from one point to another until I fix my people of Mumias constituency. Kwa sababu nataka nikuwe president wa Kenya. And that's why nataka nikuwe number one, the best performing member of parliament in this country. Alafu umeuliza mambo ya deputy, nani akuwe deputy?
Nakupata
Mudavadi akuwe deputy. Mimi I don't, in case
In case labda rais aamue kwamba yeye ndio running mate, utaunga mkono?
As I told you before ya kwamba saa hizi sisi kama mwananchi wangu wa Mumias East constituency ako na imani. Mimi niko kwa napenda social media, napenda mtandao, napenda TikTok, napenda Facebook, napenda Instagram, napenda X.
Na inakubalika kwa sababu ni kijana.
Lakini yes, si mambo ya vijana saa hii, mambo ambayo iko ni ya mtandao.
Hizi ni mambo za vijana.
Hata wewe unapenda mtandao Gidi.
Kweli?
Nilikuwa nasema nini? Oh, nilikuwa nasema ndio anamalizia Mudavadi.
Mambo ya Mudavadi.
Sasa unajua mambo ni mengi, masaa ndio machache. So nilikuwa nakwambia people, yani nilikuwa nakwambia kwamba example, nafanya sarakasi kwa mtandao, yani hiyo for fun, fun time. You know, pressure lazima itoke. Sasa ndio nasema ya kwamba but when it comes to work, Mtu wananchi wale pale chini anaona kazi yangu ambayo namfanyia.
Unajua vile umejipanga.
Unajua venye
Kuna wakati wa sherehe na kuna wakati wa kazi. Kwa hivyo una balance.
Na balance. Sasa ndio nawaambia hao wakitaka, wakidhania kati ya kwamba wata balance na position ndio a convince mtu Mluya ama whatever. Mimi am not a, mimi na national leader. Sasa ni national. Nafuata na vijana wote, chairman wa Gen Z boy boy. Sasa ndio nakuwa nasema ya kwamba lazima wa demonstrate ya kwamba when they will get the positions that it will be directly impacted na mambo ya maendeleo.
Okay.
Yeah.
Swali yangu ni kwa nini viongozi wa Butere Mumias wanapenda kuonyeshana ubabe wao wa kisiasa kwenye hafla za mazishi? Okay, hii nafikiri kwamba ni tukio la juzi.
Kwanza wacha nikashifu yale ambayo yalifanyika juzi and I want to say pole to the family. Nafikiria the intolerance in politics, mimi nimekuwa pale. Kwa hiyo lifestyle ya ku hiyo ndio niliona ni vitu
Hata nakumbuka kuna wakati ulipigana ngumi kwa hafla fulani.
Sasa unajua Mimi sasa ni national leader.
Uliachana nayo mambo, eh?
Ndio umeona juzi sija comment kwa sababu hiyo vitu local. I don't want to involve. Saa hii mimi sasa Kenya bana. Mimi ni Kenya, mimi national. Siwezi hata kuongea na kina hawa, sijui kina hawa ni watoto wadogo sasa.
Akina Echesa.
Kina Echesa ni watoto wadogo, mimi nitawafunza siasa. Sasa mimi national figure. Niona sasa sina haja ya kucomment, but nitawaambia waende polepole, wafanye siasa kwa amani.
Yes.
Siasa ni mdomo.